Mchana mwema popote pale ulipo, ni saa 7 kamili saa za Afrika ya Mashariki, nikitumai kwamba mzima popote pale ulipo. Karibu tuandamane hadi tamati. Jina langu ni Elizabeth Mutuku, unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii ya TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa Twitter, ukurasa wangu binafsi ukisalia L_Liza. Maafisa wa polisi kutoka mjini Githunguri, kaunti ya Kiambu, wameanzisha uchunguzi wa kina ili kubaini pombe inayokisiwa kusababisha maafa ya watu wawili katika kijiji cha Ikinu, huku wengine 6 wakilazwa katika hospitali ya rufaa ya Kiambu kutokana na kubugia pombe hiyo haramu mapema wiki hii. Kulingana na uchunguzi ni kuwa mvinyo huu uliletwa kijijini humo na dereva mmoja wa lori la mizigo kutoka magharibi ya nchi, ambapo pia yeye anadaiwa kushiriki kubugiaji wa pombe hiyo, ila kwa sasa ameingia mafichoni, maafisa wa polisi wakiendelea na msako.
Hata mimi pande yangu sina shida. Juu hata mimi pombe ile nakunywa hiyo tu hii makali tu kwa bar. Hakuna pombe ingine mimi nakunywa. Lakini ile iko wameweka nini sahihi. Si hiyo ati ya kwa majani huko Samuel Muigai.
Na kufikisha sasa hii pombe imeua watu wawili, mmoja ndio ako hali mahututi, lakini wengine wa sita bado wameelekezwa katika hospitalini, na bado tunaendelea kusaka wale wengine wako kwa hii mtaa, tukisaidiana na wamama. Zaidi wamama wako na uchungu wa hawa watoto. Sasa tunaendelea na mbele ya kusaidiana, na bado tukiwashaka bado tutawapeleka ndani.
Sasa tunataka serikali ichunguze, ichukue nini sheria, tujue hii pombe pahali ilikuwa inatoka, kwa sababu sisi akina familia tunasikia huzuni, kwa sababu sasa ona hapa na hapa vijana wadogo miaka 35 wameenda hivyo. Hapa anaitwa nini Waruinge, anaitwa nani? Francis Waruinge, mwingine anaitwa nini Joseph Kiari Wanjiru.
Enda kuambia mtu wa serikali hawezi kutabiria hiyo nini. Sasa mnatakaje kama wakazi wa? Tunataka sheria ichukue.
Sade alikuja tu akiwa mzima. Mi sijui nini walikuwa wanakunywa hapo kwa barabara na kikombe.
Katika masuala tofauti ni kuwa waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki yupo katika kaunti ya Samburu ili kufanya mkutano na kamati ya usalama na ujasusi kutoka kaunti hiyo pamoja na ile ya bonde la Ufa. Baada ya mkutano huu, Kindiki anatarajiwa kupokea mifugo iliyokuwa imeibiwa pamoja na silaha ambazo zimesalimishwa na wakazi wa eneo hilo. Gavana wa Samburu Jonathan Lelelit, Seneta Stephen Lelegwe pamoja na viongozi wengine wamehudhuria hafla hiyo na wanatarajiwa kuwahutubia wenyeji.
Hizo zipango hizi magazine ziangalia huko. Ndio kwa tofauti. So hata ukisongesha hivi haina shida. So long hizi zimeangalia huko. Hii nyingine Hizo zipango hizi magazine ziangalia huko. Ndio kwa tofauti. So hata ukisongesha hivi haina shida. So long hizi zimeangalia huko. Hii nyingine.
Leo ng'ombe ama mbuzi ama kondoo wakiibiwa, hatutaki sana sana watu yetu ya siasa kuingilia katika ile kufuata ng'ombe, kwa sababu hatutaki tuumize viongozi wetu. Hii ni kazi yetu kama maofisa wa usalama. Mtusaidie tu na information, mtusaidie na habari, kwa sababu nyinyi kama viongozi mnakaa na wananchi na mko na habari ambayo inaweza kutusaidia. Tungetaka maofisa wetu Wawe kipaumbele, watumie ile habari ambayo mtapewa na viongozi wa kisiasa, tufuate mifugo na tuhakikishe tumerudisha. Na tumesikizana hivi ya kwamba hakuna tena kutuma chief kufuata mifugo. Wakati mifugo wameibiwa, county commissioner ataungana na wale maofisa wetu wa usalama ambao wako kwa operesheni. County commissioner lazima awe mstari wa mbele katika hiyo kazi. Na wakati mifugo inavuka kutoka kaunti moja kwenda ingine, nimeagiza regional commissioner wetu wa Rift Valley ya kwamba wakati mifugo inaibiwa na inavuka mipaka ya county, county commissioner wote wawili lazima wahusike physically katika kufuata hiyo mifugo, kwa sababu wale machief wetu, ma assistant chief hawana authority ya kutosha ya kusumbuana na hii wakora na ile network wako nazo pale. Therefore, County Commissioner Samburu, County Commissioner Baringo, County Commissioner in all the 6 counties, when it comes to tracking of stolen livestock, you must, in consultation and in collaboration with the operation commanders who are working here, you must take the lead in supporting, because the national government administration officers have a lot of networks, a lot of information, and we are able to assist our police officers, our KDF officers, our NPR to recover the livestock faster and more efficiently. Kwa hivyo sitaki kusikia county commissioner ananiambia nimetuma chief aende sijui county ingine huko, wameenda na governor, wanaenda na mbunge. Sasa tukipeleka governor ati yeye ndio kazi yake kufuata mifugo, na sisi tunafanya nini hapa? Governor atupatie information, atupatie support, support those agencies that are tracking the livestock. Kwa hivyo National Government Administration Officers, NGAO, must be at the forefront because you are the chairpersons of the regional, county and sub-county security committees. Sijui kama tumesikizana wananchi. Vile vile nataka niseme ya kwamba serikali ya Kenya ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto imehakikisha ya kwamba tutaboresha maslahi ya polisi wetu na maofisa wa usalama wote wakiwemo police reservists. Na nimetangaza mambo ya NPRs nikiwa Baringo jana, sitaki kurudia, lakini tutashughulikia insurance cover, tuhakikishe mmepata cover ya NHIF. Vile vile NPR wakipata medical cover ya NHIF, vile vile tutahakikisha mmepata sare maalum ama uniform ambayo itakuwa pamoja na viatu ili muweze kufanya kazi mkiwa na njia ya heshima. Na vile.
Na taarifa hiyo kwa kina ni mwendo wa saa 10, saa 1 na saa 3. Lakini baadhi ya wahudumu wa magari ya usafiri wa umma wametishia kuongezea bei ya nauli iwapo serikali haitapunguza bei ya mafuta. Mwenyekiti wa kampuni ya Narok Line Services Limited, Andrew Mwangi, amesema kuwa kutokana na ongezeko la bei ya mafuta wanalazimika kujaza tanki la gari ya mafuta kwa kiwango cha shilingi 13,500 ambayo ni bei inayoumiza zaidi, wakisema kuwa bei ya awali ilikuwa ni shilingi 11,000. Amesema kuwa ongezeko hili kwa mafuta linaathiri pakubwa sekta mbalimbali za uchumi humu nchini, wakiomba serikali kupunguza bei za mafuta ili kuimarisha hali ya maisha kwa Wakenya.
Mafuta imepanda, wale wengine wako na shida. Sasa tungeuliza serikali saa hii, mafuta saa hii imepandisha na bado budget hii dogo wanaelekea kwenda kusoma, mafuta ipande tena. Sasa si tunauliza watu wa hali ya chini kama sisi tutaenda wapi? Ile kitu tungeuliza rais wetu Mafuta ikiwa kuna njia ingine itaweza tumika, mafuta atuangalie isipande tena, tungekubali na arudishe mafuta chini juu sasa mafuta ndio kila kitu, mafuta ndio chakula, kila kitu. Wale abiria tunabeba, hakuna hata moja ataweza kumwambia utamuongezea shilingi 50 awe ako naye, hawana pesa. Kama hii kampuni ya Narok Line, saa hii tukitoka upande saa hii tuende hapa nyuma pahali magari imepakiwa, saa hii tuko na magari zaidi ya 100 ambapo ziko hapa nyuma hazijaenda, mafuta iko juu, hatuna abiria.
Tulikuwa naomba bwana chairman utuongezee nauli pande moja, hata kama ni Narok, kama ni hapa Nairobi, hata kama ni 50-50. Mafuta saizi imepanda bei.
Na baada ya shughuli ya maonyesho ya kilimo katika eneo la magharibi ya nchi kusitishwa kwa muda wa miaka 3 kutokana na ujio wa virusi vya korona, sasa wadau kwenye sekta hiyo wamo mbioni kuhakikisha kwamba maonyesho hayo yanafanyika jinsi ilivyoratibiwa katika kaunti ya Kakamega mwezi ujao. Kulingana na waziri wa kilimo kaunti ya Kakamega Benjamin Andama, ni kuwa maonyesho hayo yatasaidia kuongeza kiwango cha chakula eneo hilo. Aidha, waandalizi wa maonyesho hayo wakiongozwa na wanachama wakuu Kasim Ndeche na Daktari Ludovicus Orkutoi wanasema kuwa lengo la maonyesho hayo ni kuhakikisha kuna kilimo cha na kukumbatia kilimo cha teknolojia.
This is an opportunity for our farmers, for our exhibitors, and also for the entire nation to really know what Kakamega is doing and what's happening with it, and specifically on the issues of food security. As you all know, the issue of food is very key and very important for our nation. And for us as Kakamega County, this is one thing that we are working hard towards making sure that our constituents really have enough food, and at the same time they can really even keep some for themselves, even to sell out. Yeah, as you all know, the issue of climate change is real, and it has its own impact, and we have all seen it in the past where we have had very severe droughts. And as a county, we have an opportunity because we are, as a county, staying within the equatorial region with our forests and the like is one thing we would want really to keep on.
As we said early, this year we are going to have our show, which will run from 14th to 17th of next month. The preparations are on. We're having over 50 exhibitors who have already confirmed their participation. We're still following up because our target is to have over 150, and the indicators are showing that we're going to achieve that target.
This year's theme for the coming 3 years running will center on innovations and technologies that are climate smart and that are also enhancing economic growth, sustainable economic growth. So for showgoers, this year is going to be very different.
Na baadhi ya wanafunzi wa kike katika shule ya upili hasa wanaotoka katika familia zisizojiweza kifedha wanapata changamoto nyingi kwa kutafuta bidhaa za kutumia wakati wa hedhi, huku baadhi yao wakilazimika kukosa masomo katika kipindi hicho kila mwezi, jambo ambalo lilitakiwa wakati wa kutoa msaada wa sodo katika shule ya upili ya Chango iliyopo kaunti ya Vihiga, ambapo wafadhili hao waliomba serikali kuu kuingilia kati na kuwapa sodo wasichana walio katika shule ya msingi na zile za sekondari. Aidha, walimu na wanafunzi katika shule hiyo wameisihi serikali na wasamaria wema kujitokeza na kuwapa wanafunzi wasio na uwezo sodo za kutumia wakati huo na zaidi kuzuia mimba za mapema.
Sisi tunajua kama tumepata habari ya kwamba huyu mtoto hana sanitary towel. Kwa ofisi tuko na some sanitary towels. Tukiwa na need cases, tuko na G&C department. Msichana huwa anaenda anazungumza na madam na madam anawasaidia emergency cases. Wasichana wako na wazazi, wako na relatives, na wakati wanahisi wanahitaji, wanazungumza na wazazi na wazazi wanapeana. Wakati mwingine tunazungumza na wanasiasa, tumekuwa na wakati wanasiasa waliingia ndani wakapeana sanitary towels. So tunapatanga donation from various groups.
We lack what is called priority. We have to accept facts that menstruation and period is something natural. And being natural, it means that it happens on a day and frequent basis. Our government and our girls are protected because if our girls are protected under our policy, then the government does not have any other option but to ensure that this policy is met.
Ningependa watu wa support girls Kuwa donatia sanitary towel.
Namna utumiaji wa mitandao ukiendelea kukua kwa kasi humu nchini, Bodi ya Kudhibiti Sheria za Wanahabari, Baraza la Vyombo vya Wanahabari nchini likishirikiana na washikadau wengine limeanzisha mchakato wa ufahamu wa vyombo vya habari na habari. Mkurugenzi mtendaji Bwana Omoyo amesema watatembea nchini kote ili kuelimisha Wakenya jinsi ya kugundua habari na picha za ukweli na kuripoti habari zenyewe ambazo zina ukweli. Mchakato huu pia utawezesha Wakenya kuwa na ufahamu wa jinsi ya kusambaza habari za ukweli mitandaoni.
Principally, the purpose for developing a media information literacy for the country is to allow the consumers of media in different platforms to be able to access, analyze, critique, and even develop their own content. So now the role of accessing relevant media content is shared between the media houses and the media producers, the regulators, and the public who are the consumers themselves. So the whole idea of media information literacy is a strategy to move around the country and make sure everyone, the young people, parents at home, and generally all Kenyans understand how to spot fake news and misinformation, how to verify photos or videos online, and how to make sure that the information that is being consumed is free from false propaganda or falsehood. So after this first conference, we are going to roll out a program to basically go to schools, colleges, universities, and communities to allow Kenyans of all walks of life to be able to identify relevant information, be able to identify misinformation or malinformation and isolate it, and be able to report it, and also be able themselves as citizen journalists and information consumers be able to develop information and content and circulate it to their different platforms.
Tukiondoka huko na kuingia kaunti ya Bungoma, ni kwa washikadau katika sekta ya elimu katika kaunti hiyo wameibua hisia mseto kutokana na upungufu wa walimu wa chekechea, swala ambalo wanasema kuwa ukosefu wa walimu umekosesha elimu ya msingi kwa watoto. Wakizungumza baada ya kuandaa mkutano uliohusisha kamati ya bunge ya fedha ya kaunti ya Bungoma, wameomba wawakilishi wadi kupitisha bajeti itakayohusiana na masuala ya watoto. Kufikia sasa, kaunti ya Bungoma imepoteza zaidi ya walimu 25 wa chekechea, zaidi ya wawakilishi wadi wakiahidi kuajiri walimu zaidi katika bajeti ya mwaka 2023 mwaka 2024.
Here to engage the Assembly Committee of Budget and Appropriation on the issue of holistic skills development in our pre-primary education. We recognize that ECD is the foundation of education in our country based on the CBC curriculum. And we find that the status as they are now is that not much emphasis has been given on ECD and also on holistic skills development. So we have met here to engage the honorable members to tell them that there are programs that are key in ensuring that holistic skills development is realized in our learners at the pre-primary level. There are programs that we have implored the members here to actually see how they can ensure that there is budgetary allocations for them, issues to do with the provision of learning materials for our learners, issues to do with the training of teachers to be able to deliver the curriculum, issues to do with even improving the infrastructure in the schools to ensure that the infrastructure is good to accommodate all the learners.
Gone are the times when we just look for grades in schools. We want to have children picked at the lower level to see where their strength is so that they can actually zero down to their strength and their skills. There's so much that needs to be done. We need to have the ECDs running across the county. We need to have the infrastructures for the schools, for the ECDs running in the county. We also do need to have enough teachers, the ECD teachers. As we speak today, we've lost over 25 teachers. Some have gone to other greener pastures. Some have passed on. So we actually, in the budget, we have done a replacement. We're going to replace them. And then come the budget, again, we have a recruitment plan which is coming from the Ministry, from the Department of Education. We need to have more teachers at the ECD, because without ECD teachers, then the whole program ends there.
Namna mchipuko wa magonjwa ya watoto kutokana na ukosefu wa chanjo Yameendelea kuwa changamoto nchini. Serikali imekuwa ikiweka mikakati kukabiliana na suala hili baada ya utafiti wa KEMRI kuzindua huduma ya dijitali ambayo itahakikisha akina mama wanafuatilia huduma ya chanjo kwa wanao wakiwa wachanga. Jaribio la huduma hii ya dijitali imeanzishwa katika hospitali ya Kinango, kaunti ya Kwale. Iwapo itafaulu, basi itapendekezwa kutumika humu nchini katika mpango wa kuimarisha uchukuaji wa chanjo ili kupunguza vifo vya watoto wachanga.
Project that's being undertaken in this hospital is using technology to identify the fingerprint of a baby. So what this means is that by using the biometric information when they are several days old, they can record the vaccination and other health history of a person.
So this is one technology that we noted will be of great significance to the country, especially to the kids. And as we are now, the government right now is in the issue of automation. This is a great step on that. As you know, biometrics is something which is developing, but we don't have a biometric system for kids. I think it starts around 4 years and goes ahead. But now it is a technology that can be able to begin at birth.
Hii kifaa ni muhimu kujua ya kwamba hatuchukui damu, hatuchukui kitu yoyote kwa mtoto. Kifaa yenyewe tu ni kujaribu kuidentify na kulink na vaccination, na tuna create kitu inaitwa vaccination management system ambayo tunaweza jua ni watoto wangapi wamekuja, ni wangapi wamepewa vaccination, wanakuja lini, wanafaa kuja lini. Hata tunaweza ambia clinicians after hii muda mtapata, kama ni kesho kuna watoto 20 wanakuja.
Naam, na kamishna wa kaunti ya Pokot Magharibi Apollo Okello ameitaka serikali kuu kujenga vituo zaidi vya polisi kwenye mipaka ya kaunti ya Pokot Magharibi, Turkana na hata Elgeyo Marakwet. Akizungumza Alhamisi katika kikao cha pamoja na viongozi wa kaunti hiyo, Okello alishikilia kuwa wakaazi wa maeneo hayo wanaendelea kutatizika pakubwa kutokana na ukosefu wa vituo vya polisi, swala ambalo linawapa wahalifu uwanja mkubwa wa kutekeleza mashambulizi na mauaji kwa wakazi. Okello pia amependekeza maeneo hayo kuwekwa ulinzi mkali kama njia mojawapo ya kuokoa maisha.
Hatuna any security arrangement pande ya West Pokot. Hakuna police station, hakuna any security installation. Kitokea area Chesegon tuliweka police post pale na ofisi ya DO. Bahati mbaya mwaka wa I think 2019 ile mporomoko ya ardhi ilikuja ikafagia kila kitu, hata tukaweza kupoteza watu wetu pamoja na police officers. Sasa hiyo area watu wameishi kwa hofu, hata wamehama area, hakuna watu. Tunapendekeza iwekwe full police station, iwe finance, iwekwe kwa budget so that it can be built, watu wetu wanaweza kuwa naishi kwa amani. Katika upande ya north, that is Kacheliba constituency, iko area inaitwa Ombolion katika pia inapakana na Turkana South. Watu wa area hiyo wakiwa na shida mpaka wataenda about 250 kilometers kuona DC yao, sababu lazima wakuje mpaka Kapenguria hapa, alafu waanze kufuata njia ya kwenda Kacheliba ndio wafike Alale. Hakuna any security arrangement there. Hapo pia tuna propose iwekwe full police station hapo Ombolion hiyo area. Alafu tukikuja Pokot South tuko na askari lakini hakuna mahali pa kuweka, wanaishi katika health center which was built by the county government, na hiyo ilikuwa kusaidia wananchi kwa mambo ya health. Hapo pia tuna propose a full police station. Na ya mwisho area paka yetu along our border with Turkana, mahali inaitwa Lami Nyeusi, lazima mmesikia sana.
Na kwa mara nyingine kaunti ama bunge la kaunti ya Trans Nzoia limejipata kwenye njia panda baada ya uongozi wa vijana kusuta vikali serikali kwa kile walichotaja kukosa kujukumika na kufanikisha majukumu yake ya utendakazi ikiwemo kuchunguza serikali ya kaunti. Mwanahabari wetu Isaac Fwamba Yupo katika kaunti hiyo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mojawapo ya majukumu ya bunge la kaunti ni kuhakikisha kuwa serikali ya kaunti inatekeleza majukumu yake ya maendeleo kwa wakazi. Uongozi wa vijana kaunti hii umejitokeza na kuelekezea kidole cha lawama bunge la kaunti ambao wamedai imelala usingizi na kukosa kuichunguza serikali ya kaunti ambayo imefeli kwenye baadhi ya masuala muhimu kwa wakazi.
Our MCAs in the county government have turned out to be like the contractors in this county. Kuliko wafanye kazi kule ndani ndani, MCAs wamebadilika, wamekuwa ni kama hao ndo wanakuwa kama tenderpreneurs pale. Kila saa wako kwa ile ofisi wanauliza venye matenda zao zinafaa kufanya. Governor ameweka kwa mfuko, hawaongelei masuala yetu. Matendo kama haya ndo inafanya sisi tuandamane tuende kwa street.
Vijana hao wameikosoa serikali ya kaunti kwa kukosa kufanikisha maendeleo nyanjani, huku ikisemekana kushirikiana na wajumbe hao.
When a job is announced, I think the procedure should be taken and the youths should be employed. It is even discouraging to realize that the governor is even employing people from outside Trans Nzoia County, while the youths of Trans Nzoia County, we are starving, we have no jobs.
Our matters were very straight. The first matter, hatukuwa tunataka governor aandike watu kutoka nje. Ni namna gani governor amekuja anaandika watu kutoka nje? Viongozi tumeangalia na tumeona kuwa vijana hawapati kazi katika county government hii.
Kwa siku za hivi karibuni, vijana kaunti hii wamezidi kutoa shinikizo kwa serikali ya kaunti kwa masuala mbalimbali ikiwemo kandarasi na ajira, ambapo asilimia kubwa ya vijana wameonekana kutokuwa na ajira za kimsingi. Kutoka kaunti ya Trans Nzoia nikiripotia TV47, jina langu ni Isaac Famba.